Na wasiwasi anaweza kwenda kulilia baharini. Na huyu aloandika andiko kwenda huko kwa usimamizi wa mpira duniani FIFA, tunaomba moja kwa moja achukuliwe sheria. Na wewe Halibu, bwana GSM, hakikisha huyu mtu kashakuhujumu. Huyu ni mhujumu uchumi, mchukulie hatua haraka sana. Kwa sababu kesi kibao hajawahi kushinda na zote umetumia pesa. Kesi ya Bernard Morrison watu wamefunga Ramadhani siku tatu Karume. Lakini mkasema hamjashindwa, mmepewa nakala, mmeenda kasi. Mmeenda kule mmedondokewa huko, madongo poromoka huko. Hela imeliwa ile. Na hii pia hela imeenda, watu wamekula. Hela imeyayuka na maji. Ah, hii hela anatoa yeye. Hii hela anatoa Halibu. Kwani yeye ana majukumu mengine ya kufanya? Yeye bora angeenda kutoa kwa watoto yatima, angepata thawabu kuliko kwenda kuwapelekea tu watu kule wamekaa wanakula tu, wanakula vidali. Uone hii ni hasara kwake. Kwa hiyo mtu naomba mchukulie hatua haraka sana. Kujiuzuru kwake sio dawa. Dawa kumnyoosha huyu.
Mnandi, kauli ya ubaya ubwela wakati inaanza ilionekana ni ya kawaida, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda kauli imeonekana imekuwa ngumu, wengi wakitaka kauli hii ifutwe kabisa.
Nani anataka kauli futu? Nitajie Salumu wanaotaka kauli. Watani.
Wanasema kauli ngumu hii, walikuwa hawajui maana yake.
Hii kauli ngumu, hii kauli ngumu, na unaambiwa siku zote neno la Kizalamu halijawahi kufika sehemu ambaye sio rafiki. Yaani lazima ifike sehemu yenye urafiki. Kwa hiyo hapa saizi tulianza kaona kama masiala, wakawa wanaichukua chukua wao, mara wewe uogope, wakaanza nazushia zushia vikauli vao vya ajabu ajabu. Vyote vimekufa. Mara gusa achia, turudi wapi? Gusa achia wale kule kwa Zanzibar kwenye muungano. Ndio ilikodondokea gusa achia kule, wamefanikiwa wamechukua.
Ubaya ubwela iko pale pale
Ubaya ubwela iko pale pale, gusa achia imeenda kudondokea kwenye muungano.
na watu wanazidi kutoa vilio kwa ubaya ubwela,
Wacha walie. Kwa hiyo wanasema hii kauli walikuwa wanachukua kirahisi, sasa hivi sasa ndo wanaifungua sasa. Wanaanza kuisoma ndani ubaya wake uko wapi. Wewe watu mpaka wanatukana viongozi wa FIFA unafikiri masiala?
na huo ndo kwanza ubaya.
Yaani watu kama wameenda kufumua chemba zile za chooni. Yaani kitendo cha kufunua tu na wewe akili yako ishachanganyikiwa. Ndio kinachoendelea sasa hizi. Yaani hicho ndio kinachoendelea. Watu washachapisha mpaka t-shirt hatuchezi mechi. Haya kasi washarudisha lungu hapa. Jamani hao jamaa tarehe ipangwe na mechi ichezwe.
Na bodi ya ligi wanasubiri kupanga tarehe,
Na sio kusubiri tu bodi ya ligi na Simba kwenye hili maana tushadhalilishwa. Wanatakiwa sasa waluaindi mkanda. Sawa?
ngoma inaanza upya,
Ngoma inaanza upya hii. Yaani hapa sio muda kulaza damu. Sawa, Wallace Karia.
sio busara itumike tena.
Wallace Karia na jopo lako, huu ni muda wako sasa kuwanyosha wa jamaa. Si walikudhalilisha hapo. Ulivyoita hao wacheza sinema, walikutukana sana. Huu muda wako sasa kuwanyoosha. Jambo kule limerudi, mpira kule walisubiri loose ball, loose ball hamna, ngoma imegonga besela imerudi tena katikati, imeambiwa weka hapo tuanze. Sasa ngoma imerudi kwako Karia. Fanya kazi. Anzisha pila hilo. Twende kule.
Mnandi, busara situmike tu,
Hakuna busara. Hao wangetaka busara kule wamefuata nini? Waziri wa michezo. Sawa? Wamewaita viongozi wa vilabu, wamechapisha picha vao, wamejaa pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kibao wanashindikiza kwamba kule hukumu isitoke tofauti. Msimamo wao uko vile vile. Sasa hao hawajakubali.
washakubali kucheza. Mgosi wa Ndima akasema hapo wapo tayari kucheza.
Mgosi wa Mbila yuko huku kwenye madongo poromoka, huyo anajua nini bwana? Huyo Mgosi wa Ndima kashai kuvaa t-shirt atucheze mechi. Huyo ana